Leo ni hitimisho la maonyesho yetu makubwa ya Simiyu Pamba Festival. Maonyesho haya yalikuwa ya siku tatu na yalikuwa yamelenga kuonyesha shughuli zote zinazofanyika katika zao la pamba, kuanzia katika ngazi ya kuandaa shamba, kuanzia katika nafasi ya kutafuta mbegu bora, lakini vile vile namna ya upandaji, matumizi ya mbegu bora pamoja na matumizi ya viuatilifu na mbolea ambazo zinafaa katika uzalishaji wa pamba. Malengo ya mkoa wa Simiyu katika mwaka unaokuja ni uzalishaji wa pamba tani 500,000 kutoka tani 140,000 zilizozalishwa katika mwaka huu wa fedha 2023/24 ambao tumeumaliza. Malengo haya ili yaweze kufikiwa, yalikuwa yanahitajika maonyesho na makongamano ya kuhamasisha wakulima na kuwaeleza namna bora ya kulima kisasa ili tuweze kupata mavuno bora katika kilimo cha pamba yetu. Niwaambie wananchi wa Simiyu, hiki alichokifanya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na rasi wake, kwa kushirikiana na madisi wake wote wa mkoa mzima, amefanya jambo la kimungu, na faida hii mtaipata wananchi wa Simiyu kwa kuongeza kilimo chenye tija, ambapo mtapata mapato mengi na mtapata fedha ya kutosha. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Simiyu hapa, malengo mliokusudia, sisi jukumu letu kama wizara litakuwa ni kuenda kuongeza bei ya zao la pamba kwa kuongeza wanunuzi wa bei ya pamba na kutafuta wawekezaji kwenye zao la pamba kwa kuanzisha viwanda vingi. Hilo ndio wajibu wetu sisi kama wizara, na jambo hilo niwathibitishie, tutalifanya kwa vitendo na tutaliweka katika mkoa wa Simiyu na sehemu ya mikoa michache ambayo inalima zao la pamba. Nimeongea na mkuu wa mkoa akanithibitishia, akanambia maonyesho ya namna hii yataendelea kuwa endelevu, awepo ama asiwepo katika mkoa wa Simiyu. Jambo hili mkoa kwa maana sekretarieti lazima mliweke katika mipango yenu, kama ambavyo tunafanya maonyesho mengine kama yale ya Nane Nane, kama maonyesho ya Sabasaba yenye mwendelezo wa kila mwaka. Maonyesho kama ya namna hii yanahamasisha wakulima na ambao sio wakulima walau kujifunza na kuingia katika kilimo bora na cha kisasa kwenye mazao mengineyo pamoja na zao letu kuu la pamba ambalo leo ndio shughuli yake kubwa.
Maarifa yetu tuyatumie kuwa wamoja na kujiletea maendeleo. Tutazeeka, hakuna mtu mwingine atakayeleta maendeleo bila kuwa na mshikamano. Ndio maana serikali ya awamu ya sita imekuja na mpango wa BBT, tomorrow iliyo bora kesho. Tunataka tomorrow iliyo leo, sio tomorrow iliyo kesho. Tunataka tomorrow iliyo leo, na tunaanza leo tukisambaa kwenda kuandaa mashamba ili mambo yaende barabara che na bam bam, watu waweze kuleta maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya matrekta tunayaona yako matrekta zaidi ya 60 katika wilaya yetu ya Itilima. Wakulima walishanunua kwa pesa zao, bali hawasabi umu. Na Mama Samia pamoja na bodi ya pamba mkatuletea matrekta mengine 300. Tunakupongeza mwanu na timu yako. Manake ng'ombe hazipo. Sasa hivi ng'ombe zimepungua, malisho hayapo. Wakienda kule porini wanaenda kukamatwa kwa sababu ni hifadhi. Na leo haya mapinduzi tunayafanya ndani ya kilo 500,000 tunazizalisha katika mkoa wetu wa Simiyu. Hata zikipungua tunakuhakikishia Mungu akileta mvua na mambo yakikaa vizuri, tunataka kwenda mguu kwa mguu, shina kwa shina, ili watu tulete maendeleo. Na tukizalisha hekari moja kuanzia kilo 500 mpaka 700, unazungumzia milioni kama 1,000. Ukilima heka zako tatu unazungumzia milioni 4. Bado na hao watu wa fedha wamezungumza, wanaweza kutukopesha, kutusaidia. Tuwe waaminifu. Waaminifu na kuwa wa kweli.
Hapo ndio sehemu ya kujikomboa peke yako. Fedha zipo na nchi ni tajiri, msemo wa marehemu Magufuli, na kwa nchi sitajirike.